Ulikuwa naimba mzuri, ulikuwa nahubiri, ulikuwa mama mokambi, ulikuwa nahubiria kumtolea Mungu.
Wali oyimba bulungi, wali obuulira, wali ng'oli maama akulira bamaama, wali olina ng'oyagala okuwaayo ewa Katonda, naye Sitaani n'ayimirira nga tayogera.
Shetani anaingia hata na huduma yako. Alikuiba nini?
N'abba Sitaani yakubba ki?
Na mimi aliniiba nini?
Nange n'anziba ki?
Utukufu wa Mungu, ukweli wa Mungu, akakutia ndani yake uongo.
Okubeera ng'olina obutukuvu bwa Katonda, okubeera nga olina amazima ga Katonda ne bakuteeramu obulimba.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Ndio maana tutaona hali ya watu tatu.
Ensonga tugenda kulaba embeera z'abantu abasatu.
Mtu wa kwanza ni mtu mwenye kurudishiwa yaliyo yake yaliyopotea.
Omuntu asooka
Amen.
Omuntu asooka, omuntu Mukama gw'agenda okuwa ebintu bye ebyabuzibwa.
Ni mtu wa uchungu, ni mtu wa huzuni, mwenye kurudishiwa.
Omuntu owokubiri, omuntu abeera ng'alina ennyike, omuntu Mukama gw'agenda okuwaayo.
Ni kusema ni mtu mwenye alikuwa hana kila kitu, yote wamempora.
Omuntu nga talina ky'alina, nga talina emirembe, nga talina
Huyo mtu hana amani, huyo mtu hana salama. Kama niko nasema mara mingi shetani anaingia maisha ya watumishi wa Mungu.
Obeera nga tugamba mu buli ssaawa Sitaani ayingira mu bulamu bw'abaweereza ba Katonda.
Ukiangalia sie wote kisi tunakaa hapa kwenye kiti, tumechaguliwa na Bwana.
Tulina okutunuulira wano ffenna nga bwe tuli wano.
Kila saa Mungu anatuambia hapa hakuna kufa.
Buli mugamba vaayo ogende musiibe.
Wakati njaa itaisha atarudi.
Bw'ogendagenda nga emmere eyiseewo, Bayibuli etulaga bulungi.
Na Biblia iko natuonyesha mzuri, wakati yenyewe mwanamke alienda, alienda na mtoto yake.
Omukyala bwe yagenda, n'agenda n'omwana we.
Karibu miaka hiyo 7 ilipopita akarudi, na wakati alirudi alikutana mali yake wamebeba, kila kitu yake yote imefanya nini?
Emyaka ezo 7 ezaayitako n'akomawo. Bwe yakomawo n'asanga buli kintu ekikye bakitutte. Buli kintu ky'abadde alina bakitutte.
Imebebwa. Biblia inasema alienda kwa Rua,
Bayibuli egamba yagenda ewa kabaka.
na alikutana Rua iko namuuliza Gehazi kuhusu historia yake.
N'asanga
Kuna mwanamke mwenyewe nilisikia kama Elisha aliweza na kufufua mtoto yake, ni kweli?
nga Gehazi bali mubuuza waliyo omukyala Elisha gye yali azuukusizza omwana we.
Anasema ni kweli. Pale iko najibia mwanamke anachomoka kwa mlango
Nga bw'amuddamu nga n'omukyala naye ayingira.
na anasema ndio huyu mwenye kona dai yake ambayo ilibebwa.
N'agamba oyo wennyini gw'oli kwogerako ebintu bye byonna ebyatwalibwa.
Amene.
Mukama yeebazibwe.
Biblia inasema wakati yenyewe Roho alimuona na Gehazi aliweza na kumshuhudia,
Bayibuli egamba kabaka bwe yamulaba ate Gehazi nga naye amuwaayo ebintu ebimu.
Roho akasema wafanye nini? Wamrudishie mali yake,
Kabaka n'agamba mumuuze buli kimu ekikye.
yaliyo yake ilirudishiwa.
Buli kimu ekikye kyaddayo.
Amene.
Mukama yeebazibwe.
Ulipoteza nini?
Wabuza ki?
Kwa sababu ni muda wa Mungu kukurudishia yaliyo yako.
Lwakuba ssaawa zino obudde bwa Katonda okuwa ebintu byo.
Na kusema arudishiwe, alikuja kuomba.
Okujja we yadduka n'ajja n'asaba.
Angeliomba abangemrudishia.
Singa teyasaba singa tebandimuwadde.
Amene.
Mukama yeebazibwe.
Ile ni mfano ya mtu ya kwanza.
Eyo omuntu owasooka.
Mfano wa mtu wa pili iko Ana.
Omuntu owookubiri, Ana.
Ana alikuwa na Penina mbanda yake.
Ana yali ng'alina Penina gw'atambula naye.
Biblia inasema ni Mungu ndiye alimfanya tasa.
Ate Bayibuli egamba Mukama ye yamukola ng'abeera nga
Na Mungu kumfanya tasa alikuwa na shabaha.
Mukama omukola bw'ati alina ensonga.
Shabaha yake alitaka Ana kila saa na kila dakika muone kwenye madhabahu.
Yali ayagala Ana buli ssaawa ajje mu katuuti ng'asaba.
Ndio maana unakutana vita yenyewe unapitia, kuna saa Mungu anakuambia mimi nakutaka hapa.
Ensonga ki obeera ng'obeera wali ebintu by'oyita Mukama n'agamba nkwagala ku church.
Mimi nataka nikuone kwenye madhabahu yangu.
Njagala nkulaba ku katuuti yange.
Kuna kazi yenyewe mimi nataka nifanye.
Nina kye njagala okukola obulamu bwo.
Ile saa Mungu anakuwa haoni ile utasa juu na yeye atajibu kwa sana dakika.
Eyo ssaawa Mukama abeera nga talaba by'oyitamu, ayagala ekintu ky'ayagala okukola bulamu bwo.
Lakini anakutaka kwanza wewe ujitambue uko nani mbele yake.
Olina okwetegeera gw'ani mu maaso ga Katonda.
Amen. Biblia inasema mume wa Ana alikuwa anamtolea yeye mara pili kuliko Penina.
Bayibuli egamba mwami wa Ana yali amuwa emirundi ebiri okusinga Penina.
Wakati analeta zawadi anazidishia Ana, na ile nyata amupa tena inaleta ghadhabu mroho ya nani?
We yamuwa obeera nga amuwa ekirabo yali amuwa bingi. Yali amuwa nga kye bamuwa nga Penina awulira obusungu.
Ya Penina. Ijapokuwa Penina alikuwa na watoto, lakini tena alikuwa akisikilia wivu ya Ana.
Ate nga Penina yali alina abaana. Ate yali awulira ng'alina lwaki Ana yali alwanyisibwa?
Kwa nini Ana alipigwa vita? Kwa sababu Ana alikuwa wa Mungu.
Lwakuba Ana yali muntu wa Katonda.
Kulikuwa mpango wenye Mungu alikuwa nao juu ya Ana, na ndio maana aliruhusu hiyo shida ikuwe.
Waliyo Mukama kyali ayagala lwa Ana. Ensonga lwaki akkiriza ebizibu ebyo bibeere mu maaso.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Kwa kuzaliwa kwangu,
Okuzaalibwa kwo oba nange.
mama anasema wakati alimaliza kuzaa,
Maama we yagamba we yamala okuzaala,
shangazi alifika nyumbani,
ssenga yatuuka ewaka
iko na furaha, iko nataka jielekeza kwenye hospitali na mama.
alina ssanyu ng'ayagala genda mu ddwaliro ne maama we.
Tate anamuuliza,
Jjajja we n'amubuuza,
amezala mtoto gani?
azadde omwana ki?
Shangazi anasema anaizala mwanamke na mwanaume.
N'agamba azadde omukyala omwana omuwala n'omulenzi.
Tate akasikia tu jina ya mwanamke,
N'ayirira just erinnya ly'omuwala.
ile mabaraka njo wanatujalia mparcelle tena shazala mwanamke benye watakuwa natuzalia kila siku kuparcelle, njo vitu gani?
N'agamba lwaki abeera ng'azaala just abawala bokka?
Anaanza ongea, anaanza ongea, anaanza ongea, anaanza.
Akolima, akolima, ayogera n'ayogera.
Shangazi anabakia anamwangalia.
Ssenga n'amutunuulira.
Kisha shangazi anamuuliza, mama, uko naongea nini?
Ssenga n'amugamba, "Mummy, oyogera biki?
Tunasema amezala mwanamke, ile maharage yenye takuwa natuzalia hapa mkiwanja kila siku njo benye iko natuchezea mparcelle.
So ogamba nti nazadde abawala. Abo abawala bagenda otuzannyira wano ewaka ali mutujuza wano ewaka."
Shangazi anamwambia, ah, maanake na mimi niko baraka
N'agamba, "Ee, nga weerabika nange ndi wano wano.
juu mimi niko na kushughulikia, nimekujengea nyumba, kula kulala kwako, silale usiku na mchana, niko na kufikiria hapo.
Lwakuba nze nkulabirira nange nkuwanise. Nkuzimbidde ennyumba, okubeera ng'olya byonna by'ofuna. Sinnaba kwebaka, seebaka naye nkulowoozaako.
Lakini saa hii juu Demai amezala mwanamke anakuwa malaya, kumbe faida yako haiko kwako, na ile sigareti yenyewe unapataka sitekupaka tena.
Lwakuba nze omuntu ali azadde abaana abawala ogamba abeera kati ebyo byonna by'ofuna nze sigenda kukuwa.
Eunyanyire unisamee, sikukuwa najua kama na mtoto mwanaume naye amezaliwa, nilikuwa najua tu ni msika.
N'agamba nsonyiwa nti nno nabadde sikimanyi n'omwana omulenzi naye waali nga nabadde ndowooza oyo ye mwami wange, oyo ye mwami wange oyo azaalibwa.
Ule njo bwanangu sasa, mie ule mwenyewe amezaliwa njo bwana yangu. Amen.
Mukama yeebazibwe.
Shangazi anamwambia kuna kinywa mchafu sana.
Ssenga n'amugamba olina akamwa oze byonna byonna by'olina ebigambo ebyo ebigambo byo bya bulogo.
Uko mama umenizala, lakini masemi yako ni ya kilozi. Kwa nini kubagua watoto? Na ni pale kwenye vita ilianzia.
Awo ettalo yatandikira.
Mama alitoka ku maternité.
Maama wo bwe yavaawo ng'avaawo.
Kuna siku zenye Mungu alituambia hapa mtengeneze.
Waliwo olunaku Mukama abagamba mwenonye.
Kila siku alikuwa anatutosha kujua.
Yali abaggyeyo n'abatwala ne babatwalawo ne batwala ne babateeka mu kasana.
Wanatupresente kujua mimi na Samuel. Mungu wa jua ndio kwenye biko wanatupeleka.
Mukama wa kasana ne babaggya eri ne babatwala ewa Sitaani mukama wa kasana nga bagenda nga babeera bamusinza.
Shetani anatutosha mdestination ya Mungu, anatupeleka kwa Satan. Tumwabudu, tumutumikie, tumusifu yeye. Amen.
Mukama yeebazibwe.
Haleluya.
Mukama yeebazibwe.
Na wakati tulikomaa, mgeni alikuwa kafika hivi kunyumba.
Bwe nga bali bakula, bw'ebeera nga wali omugenyi atuuka ewaka, waliyo taata gwe baali bayitanga Tasamuel.
Kulikuwa baba mama alikuwa anamuita papa Ziaka na anafika kunyumba. Sana akiko nauliza baba pasa yangu biko wapi? Baba pasa yangu biko wapi?
N'agamba bano abalongo bange baliwa, abalongo baliwa?
Anakia na pesa, shafunga somu mbili ya pesa mbalimbali.
Bw'agenda ng'ajja ne ssente.
Sasa tunafika pale, Samuel anaenda namupa yambi.
Bwe batuuka awo,
Na mimi nakia mimi namupa yambi.
muweereza Samuel n'agenda n'amuwa hug, naye ng'amuwa hug nga bakwata n'essanyu.
Anatupokea na furaha sana. Watoto wangu mapasa yangu alikuwa anataka kazale mapasa na kubazalaka. Amen. Na baba atatupa pesa.
Oyo omusajja oli abawa ssente.
Sana nipa zangu.
Bwe yamuwa ezize,
Mimi nakimbia mbio kwa mama.
nga ye adduka nnyo ewa mummy n'amuwa na maama we ssente.
Mimi napokeza mama. Sana patia papa Samuel.
Bwe yawa omuweereza Samuel, naye yali adduka nnyo n'agenda ewa jjajja.
Anakimbia mbio kwa tate. Amen.
Mukama yeebazibwe.
Kama tate walimpatia chakula yenye atakula, mama kila siku anapaswa kutoshea chakula yake pembeni, na papa anampakulia pembeni, na si watoto anatupakulia.
Bw'obeera nga jjajja bamuwadde ssente gy'agenda okulya, nga n'oli bagenda mulina omuggyiira mmere ye aside, nga ne taata naye bagenda n'abaana nabo ne bawa mmere.
Asubuhi wanaita msaba ile chakula yenyewe lilala.
Ku makya bwe bawa mmere nga balina okutwala mmere eyasuzeewo.
Mwenye atagusa kwa ile sahani ni papa Samuel.
Wagenda okutwala ye muweereza Samuel ng'alina okukwata, naye nga ye tasobola kukwata eyo.
Lakini mie siwezi kanyaka kwa ile sahani. Anasema niko mbanda.
N'amugamba oyo muggya wange, nga mwami we gwe bagenda otuula naye, nga ye agenda kulya ne taata,
Bwana yake njo batakula naye. Souvent mie nilikuwa nenda mimi nakula na papa. Lakini Samuel ananendaka kula vya tate.
nga ye agenda n'alya eya jjajja.
Na a partir ya pale kaniletea schizophrenie.
Okuvaawo nga ye afuna ng'abeera omwana omuto ng'abeera enyiike.
Nikiangali mtoto mdogo, ilifika siku moja mimi naenda kunjia ya wese, niko nasema mimi naenda jitupa mwese.
Yagenda n'agenda ng'ayagala kwesuula mu ttooyi.
Wakati nilifika hivi kumulango ya wese, grand sœur mweko Kinshasa karibu.
Bwe yatuuka bwe bati mu ttooyi,
Tuko nafanya kuna kanitongokea kabisa.
sister we omukulu n'agenda n'amusanga.
Juu ya ile ubaguzi yenye mie sawa mtoto nilikuwa naona yenye tate kwa nafanya.
We yali agamba ng'alaba jjajja we by'akola ng'alondalondamu.
Na ikafika tu wakatuzia vimono ya kupigana.
We yatuuka n'abagulira ebintu eby'okulwanyisa.
Tukapigana mimi na Samuel, fujo kidogo hii ya watoto mnataka fanya fujo.
Nga bw'ojjasa ekintu ekitono bwe bati ey'abaana.
Mubapatie vimono bavale.
Mubawe ebintu babawe babambale.
Tunavala. Ile siku kama Samuel atanipiga, tate anatosha pesa yote ya kukikwembe waende uza nyama.
Olunaku olwo muweereza Samuel wabeera nga muweereza Samuel yamukubye ne bagenda ne bagula ennyama.
Bwanake ameshika. Inaomba mnyumba wakule nyama.
Ne bagenda ne balya ennyama.
Kama ile siku nilipiga Samuel,
Olunaku olwo beera nga yakuba muweereza Samuel.
tate anakokota bwanake wanaenda lia kuchumba.
Bw'atwala mwami we ne bagenda eri ne bagenda ne bakaba ne
Hamutakula nyama. Unaona combien de fois shetani anakuwaka anatafuta watu wa Bwana awabomoe.
olaba emirundi emeka abantu aba Katonda ayagala bamenya oba okubaggyamu.
Ikafika tu hata majirani
Ne yatuuka n'ekiseera n'abaneighbor oba baliraanwa ne batandika kuyingira mu kulwana by'abato.
bakaanza kuingia mwele mambo ya watoto kupigana. Hivi tu wenyewe utatia nafanyaka hapa kabisa, sisi tupendezaka.
N'agamba bino ebintu si birungi.
Watoto walizaliwa saa siku moja, kwa nini utatia na kwa anaonesha hali za hivi?
Abantu abaana bano bazaalibwa bwe bati lunaku lumu, lwaki abasosola?
Ni kusema kuzimu waliona étoile,
Ekitegeeza emagombe balaba star yaabwe.
walijua kama awe ingawaje ni vyombo vya Mungu, sherti tufe nini, tugeuze destination.
Ne bagamba engeri ki naye abaweereza ba Katonda, tulina okyusa eyo destination yaabwe.
Ye kumipangilio yake kama vile alikuwa mfumo,
Ye nga bwe yali musamize, n'abakwata n'abawandiisa balina okweyamba okuyambagana mu eyo.
anatuenregistrer tusaidiane mwele kifungu. Kama Samuel tarate na mimi niko pale, sikupatanaka naye, sikukwaka naye, lakini déjà nilikuwa washanitia wapi kubafumu yakapotea, mimi nekala kukiti akose enjo angekuwa na masee watu na mimi niko na rukaruka, sijue niko na tabiki.
Ebeera nga Samuel tasobola kuyitamu, naye nga naye alina okubeerawo. Nga naye alina okubeerawo alina okubeerawo nga yayinza okubeera nga yali awa abantu amassage, nga ye yali ali awo abuukabuuka.
Haleluya!
Mukama yeebazibwe.
Ana kama alikuwa tasa, upendo wa Mungu akanitosha Beni, niko na miaka 8 zangu, ananipeleka Goma kwa mama mchakazi wakati yenye aliolewa.
Ana bw'ebeera okwagala kwa Katonda yamuggya eyo Beni gye yali ng'alina myaka 7, n'amuweereza ewa mama Vicky we yakola embaga.
Samuel anabakia Beni,
Omuweereza Samuel ng'ali eyo Beni, nga ye agenze Goma.
mimi naenda Goma. Juu ya nini?
Lwaki?
Ilifika hatua papa alikamata mwiko anasema anapiga mama yake.
Yatuuka n'ekiseera taata waabwe n'afuna ekiti, omulawo, ng'ayagala kukuba maama we okulaba nga bw'akola ku baana be.
Juu ya kuona venye tateko nafanya. Juu yangu na Samueli. Lakini na tunapendana, kumasomo hawezi nipiga wala hawezi mpiga.
Ku ssomero nga tosobola bakuba, nga balina okumala bombi.
Na tunakumaliza si wawili. Mais tate akaonesha kama inaomba tufe nini?
Naye jjajjaabwe yabalaga nti no tebalina okwagala.
Tuchukiane. Na ile yote ilikuwa mpango ya Mungu juu ya maisha yangu.
Ate eyo yonna yali okwagala kwa olw'obulamu bwe.
Nilikomala najiulizaka, joni wananitosha pembeni ya lipasangu juu ya nini?
N'agamba lwaki banzigya ewa
Ile affection iko sitaongea, lakini ndani niko na teso.
ng'agamba lwaki banzigya ew'omulongo wange, lwaki siri ne mulongo wange, ng'ali eyo nga yeebuuza.
Juu ya nini siko pembeni ya lipasangu? Juu ya nini? Biko Mungu. Ijapokuwa Mungu yeye kwa mipango yake ilibidi anitoshe anipeleke mbali.
Naye okuba Mukama ye yali ayagala amuggyeyo ng'amutwala wala.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Lakini hata kama nilienda vifungo nao haikulipa visa.
Ye naye ne bw'eba yagenda, ebyamusiba byonna tebyamuwonya.
Alisha nikondane mwe publicité.
N'amusiba ng'amusiba mu bwenzi.
Malaana zake zote ashanishimika ndani yake bila mimi kujua.
Byonna byonna ebikolimo byonna nga yali abimuteereddeko.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Ana alikuwa mwenye kukimbilia kwenye hekalu, analilia Mungu, analilia Mungu.
Ana yali addayo mu katuuti n'akkiriza ng'akabira Katonda, n'akabira Katonda.
Biblia haiseme kama Mungu alinyamazaka Ana.
Bayibuli tegamba nti Ana yasirika.
Tena zaidi ya yote akasoma pale kule 1 Samuel 1 kushuka mpaka seti pale.
Osoma ku Samwiri kisooka emu okukkirira waggulu.
Biblia iko nasema Ana alikuwa anaenda toa na mume wake kila siku sadaka
Bayibuli egamba Ana yali agenda ku katuuti buli lunaku okuwaayo, okugendawo ng'awaayo ssaddaaka nga tannabafuna n'omwana.
kwenye madhabahu na hayapata na mtoto, lakini alikuwa anaenda mtolea Mungu, anatolea wana wa Eli zabihu.
Ng'agendawo n'awaayo ekiweebwayo wa Katonda.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Ingawaje uchungu, souffrance yenyewe alikuwa ndani yake, lakini alikuwa anatia Mungu mbele.
Bw'ebeera ng'oli ali mu bulumi, naye yali ateeka Mukama mu maaso.
Mimi na wakati tunapitia souffrance, tunaanza hata kukufuru na Mungu, inaonekana Mungu existe tena.
Nze naawe we tuyitira mu bintu ebizibu, n'otandika ng'okolima Katonda, erabika Mukama takyalabika.
Hangeli existe wala ungelipumua.
Singa teyaliyo, singa wabadde wano ng'oli mulamu.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Kama Mungu hangelikuwa wewe ungekuwa.
Bw'ebeera nga Mukama teyaliyo, singa naawe oli.
Shida yangu na yako ni nini ambayo natuletea mafadhaiko?
Ebizibu ki bye kituwa nga twemulugunya?
Nini yenyewe walikubeba hapo?
Kiki kye bakuggyako?
Ni nini?
Kiki?
Biblia iko nasema wakati yenyewe Yesu aliingia mwekalu pale Luka 19 45 mpaka 48.
Bayibuli egamba mu Luka 18 ana mu
Biblia iko nasema Yesu alisafisha hekalu. Biblia inasema Yesu wakati aliingia hekaluni alikutana hekalu wanafanya nini?
paka 41. Yesu yayingira mu church n'asanga church nga
Wanafanya soko.
bakikoze nga eringa
Hekalu haiko hii temple yenye tuko ndani yako.
si kino kyenga
Hekalu ko mimi na wewe.
ebeera nze naawe.
Hekalu ni roho yangu, ni roho yako.
Omutima gwange n'ogugwo.
Roho yangu na yako muko nini?
Mu mutima gwange mulimu ki?
Baliumba ndani nini?
Bateekamu ki?
Unazaliwa fasi ya kukonesha usafi, wanakuonesha matusi.
Ozaalibwa ekifo okulaga obutuukirivu, ne bakuyigiriza okuvuma, ne okubeera ng'otya Katonda, ne babeera nga bakuteekamu omusesero.
Fasi ya kuzaliwa kukomala wanakuonesha kuogopa Mungu, banakutia moyo ya kutokuogopa kimalaya. Jonje Yesu alikutana wenye kushanje mapesa, wenye kushisha matomate, wenye kushisha madodo, wote wako ndani ya hekalu.
Ng'abantu bakyusa ssente, abantu abatunda ennyaanya, abatunda byonna nga bali mu kyaki.
Na ilibidi afanye nini?
Ate yali etegeka ng'alina okukwata emiggo abifulumye byonna.
Akamate fimbo, atoshe. Na akamwambia haikuandikwa nyumba ya baba haiko nyumba ya maabudu, haiko soko, lakini ni nyumba ya nini?
N'agamba teyawandiika nti no ennyumba ya Katonda ebeere katale, erina okubeera nga nnyumba y'okumusinza.
Ya maabudu, ya kumtukuza. Njoo mimi na wewe hekalu ya Mungu yenyewe sahihi tuko mbele za Bwana.
Nze naawe abali ennyumba ya Katonda tulina obeera nga tumusinza.
Banatosha matunda kenda ya roho, uvumilivu, upole, unyenyekevu, utulivu.
Ne baggyamu
Banakutilia makali, banakutilia hasira, banakutilia chuki, banakutilia kutokusamehe, banakutilia aina yote ya maovu ndani ya roho yako na yako.
ebibala byonna eby'omwoyo Omutukuvu, ne bakuteeramu okubeera nga toyagaliza, enyiike, nga tosonyiwa, buli kibi ky'olimu eri mu mutima gwo.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Mungu alitumikisha hapa mama,
Mukama yakozesa wano mami
akasema mwa hii mwaka
n'agamba guno mwaka
mimi naenda kuumba,
ngenda kuwumba bupya,
naenda kuumba, ingawaje mazito, ingawaje vita, ingawaje mimi naenda kuumba.
ngenda kubumba bupya. Ne weeba ntalo, ne weeba ki, naye ngenda kubumba.
Atatuumba ni mimi na wewe, hapana ule mwenye uko nje, mimi na wewe wenye tuko nasikiliza sauti yake usiku na mchana.
Agenda kubumba nze naawe abakkiriza oba abawuliriza eddoboozi ye ekiro n'emisana.
Kitu ya pili Mungu akasema nini?
Ekintu ekyokubiri Mukama n'agamba ki?
Msamehe maadui yenu.
Musonyiwe abalabe bammwe.
Mimi naenda kuumba bale wenye baliwanyanyasa, bale wenye baliwatesa, bale wenye baliwapiga vita.
Nze ngenda kubumba bonna ababanyoonya, bonna bonna ababonaabona, bonna bonna ababalwanyisa.
Ya kwanza nyinyi mtafanya nini?
Ekisooka mmwe mulina okusonyiwa, mulina okubasonyiwa.
Muwasamehe. Ndio maana Yesu msalaba anasema Baba uwasamehe.
Ensonga ki Yesu ku musaalaba yagamba Taata basonyiwe.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Muwasamehe.
Obasonyiwe.
Biblia iko nasema wale ambao walikuwa marafiki ya Job
Bayibuli egamba abali bakwano ba Yobu ne bamuvuma, n'omukyala eyalimu yali kumpi n'agamba lwaki tovuma oyo Mukama naawe ofe?
balimtukana meme na mke mwenye pembeni yake. Alimwambia usikufuru na Mungu kufe nishe kule. Ni Mungu kaneno mwenyewe anaweza tupa tajiri na maliza.
Lwaki Mukama asobola otuwa ebintu ebyo byonna n'amutwala?
Job akamwambia unaongea kama mmoja wa pumbavu wa wanawake.
N'agamba gw'otandise okwogera ng'omukyala omusiru.
Ni nini yenye tulikuwa nayo yenyewe kutoka kwa Mungu?
Kintu ekyo ki kye twafuna nga tekiva wa Katonda?
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Mimi na tunakuwa na masemo ya kuleta mbele za Mungu.
Nze naawe tubeera n'ebigambo ebirungi nga tuzze mu maaso ga bw'ebeera ng'oli mu bizibu ojja mu maaso ga Katonda n'obeera nga bane nnoonya kino noonya nze lwaki mpitira Mukama lwaki onteeka wano?
Wakati uko mshida, wakati uko mateso, wakati uko maumivu. Niko natafuta mume anakosekana, niko natafuta hiki kinakosekana. Nchi yenyewe niko napitia, Mungu unanitia hapa. Mimi nakushukuru kisi niko hapa. Eske ndani mwako na ndani mwako kuko shukrani kwa ile njia ya Mungu,
N'obeera nga weebaza, obeera nga weebaza ku Mukama by'akuteereddemu oba by'oyitamu oba buli ssaawa obeera okolima bukolimi.
wala ni malaumu? Tunajaa kanisa hii saa.
N'ogamba ssaawa zino tujjudde kano Mukama alaba nga bwe tujjudde ate Mukama akyagadde.
Mungu anafurahia sana na Mungu anapenda sana, lakini Mungu kwa anasema tuko nakuja kupapasa
Naye Mukama agamba tujja wano nga tuzze nga twagala sipiidi tubeera nga tumwanguyiza bangi.
bamingi. Ni mwaka 5 hii karibu sana inapita.
Naye mu myaka 5 n'ataano eyo omwaka Mukama yagamba agenda kukola naye no nayo n'eri nayo naye kale tugende tulabe.
Ile mwaka Mungu alisemaka atatenda. Kaishi na hii tena. Tena na hii. Bo, sawa tuende sasa tuone. Hivi watu wameanza kufanya maharusi labda.
Kale engeri gye bantu batandise okukola embaga kale katulabe tulabe tugezeeko.
Ile saa akamwambia ingia mu maombi.
Ssaawa zino bagamba genda osabe n'ogamba bannange okusiba nkooye nze sirina kye ndaba.
Na maombi yenyewe tushaingia vile mingi. Mimi siona kitu. Amen.
Mukama yeebazibwe.
Corona yenyewe ilipita, mimi nilijilinda.
Korona ye yali nga yali eyeekuuma.
Kuko wenyewe walipendeza Mungu sana.
Wali abantu abali baagaliza Mukama nnyo, Mukama n'abatwala.
Na Mungu amebabeba. Na kuko wenyewe walipungukia Mungu sana.
Ate waliwo Mukama bwe yali nga
Usifikirie bale wenyewe walipungukia Mungu tu wenyewe wanaenda.
tolowooza nti no Mukama abali bakendeera wa Katonda.
Mungu aliprofite kujibariki pia na vyombo vyake vingine.
Mukama yali ayagala atwale n'abantu be.
Mimi nao tukabakia.
Naye nze naawe ne tusigala wano.
Kuishi kwangu ni deni ya kutengeneza maisha yangu.
Okubeera kwe okubeera ng'alina ebbanja ly'alina okwerinya mu maaso ga Katonda.
Muyote yenyewe iko tunasawaka.
Mu byonna byonna bye twerabira nnyo ssaawa zino bwe nfa.
Saini nikatoweka. Mimi naweza kupata mume, mimi naweza kupata mke, mimi naweza kupata pesa, mimi naweza kupata yote.
Ngenda kufuna omukyala, nfuna omwana, ne nfuna buli kimu kye njagala.
Lakini ufalme wa mbinguni nao nitaingia.
Naye ngenda kuyingira mu ggulu oba nedda?
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Mimi nilipotezaka ubikira yangu kule.
Ye yabuza okubeera ng'ali virgin ng'akyali muto.
Na kila saa Mungu ananiambia kuishi kwako ni miujiza.
Ate Mukama ng'amugamba
Vita yako ni ya walozi tangu kutoka mtumbo ya mama yako.
okubeerako kiri kintu kya nnyo.
Bajirani walikuwa nakiambia mama hivi wazi na tumekala.
Abaneiba bo oba baliraanwa bo bali bajja
Umezala watoto hawa mapasa fille na garçon.
n'ogamba abaana b'ozadde omulenzi n'omuwala bonna tewali agenda okubeerawo ng'ali mulamu ate nga babeera nga bali
Bote hawawezi kuishi. Na wakaishi mbaba na mama ifo kukua mwa mwenye anapaswa kufa na mwa ayafanya harusi.
ku maama ne taata wali omuntu ng'alina kufa nga Tebalaba ebbanga.
Mimi naikala kwa grand sœur yangu hapo.
Wabeera ng'abeera ali wano ewa sister we.
Tulikuwa na dada wanakuwa namuita Rita.
Baali nga batulina sister we baali bayita Sister Rita, nga ye yeekyusa okubeera okwekyusa okubeera kapa.
Yeye anajigeuza kapusi. Pale tunaanza omba kusifu MC.
Awo nga batandise okubeera nga basabira CFMC.
Masupe temango yote kaenda kuzimu.
Byonna byonna byali ennyambala ze ez'omunda zonna zaagenda.
Vita yenyewe nilikuwa naona ule msichana ilikuwa juu ya maisha ya maombi.
Bwe yali nga basaba nnyo, bwe yali nti no basaba nnyo nga entalo gy'alina, nga bwe yali atwala yeetwala mu kusaba.
Hivi nilianza jichovya mu maombi kabisa. Alikuwa akifagia kiwanja akafika pale anatupa kifagio anaenda.
Bw'ebeera nga yali atandika okuyeera oluggya ng'atuuka n'ekisa n'akiswanya.
Wakati tunamwikalisha tunamuuliza juu ya nini unakuwaka hivi?
Ne bamubuuza lwaki obeera bwe bati.
Unaweza hata cha chungu kumoto unaenda unarudia 20 ya usiku.
Oyinza obeera ng'ofumba n'ogenda n'okomawo late ekiro.
Mwisho anasema hii damu yenyewe Sara anakuwa anasukuma hapa kila saa madamu.
N'agamba buli ssaawa Sarah wabeera ng'asaba, mmwe temulaba, nze nga bwe kibeera kibonyabonya.
Nyie muyonake lakini mimi nanitesaka. Ndio maana mimi nashindwaka kubakia hapo, mwa nitoke niende.
Ensonga lwaki nze beera nga sisobola kubeera wano ngenda ne ŋŋenda.
Na pale nikaanza kupata wenyewe wanasema bananipenda.
Naawo ng'atandise okufuna abantu abamugamba bamwagala.
Mwenye alikuwa ananizunguruka kwenda bomola ni Rita.
Nga Rita gw'abeera naye n'agenda n'agenda ng'agenda n'abeera n'atandika ng'ayonoonya buli kimu.
Haiko ndugu yangu, haiko dada yangu, tulikala naye tu sawa vile kusaidia mtu. Alikuwa na hamu ya kutafuta Mungu, aikale munyumba.
Nga yali ayagala okunoonya Katonda ne bamuleka.
Ile sentiment tunamwikalisha, kumbe tutajimeza si wenyewe.
Bonna bonna nga baagaliza okubeera n'abantu abangi nga balina ebizibu.
Atazunguruka kwa ule kiana.
Agenda ewo omulenzi n'oyagala kuwasa ono omuntu atamanyi na French, omuntu ataasomako, omuntu omulungi nga ggwe, nze tondaba.
Unataka wa huyu mtu mwenyewe ajua hata Francais, mtu mwenyewe akusomaka, wewe garso kwa ngara sawa huyu. Mi haunione juu alikuwa mkatemo hivi kasaka bumetise hivi.
Ye alinga abakyotala ate nga muntu abeerawo Butembo.
Mena ni munande wa Butembo. Atajitapa na jitapa na jitapa na jitapa.
N'abeera nga yeewaayo ne yeekubakuba.
Mutafanya mwezi mwa mbili, unaona mwenyewe alikuwa anajita ami anaanza badilika.
Mujja wali ogenda kukola mwezi gumu bbiri n'olaba omuntu gwe yagenda bwe yali ajja kulaba nga takyakulaba.
Alikuwa na kia kuona hakuonake tena. Ni shida gani?
Kintu kizibu ki?
Labda itajulikanaka na shaka sema bye bye.
Ojja kitegeera nga yakugamba bye.
Lakini mimi sikuona ile hali yote.
Ye teyakiraba.
Maretraite nikajimwaga. Na njoo vile Mungu kuna funua.
Ng'agenda n'asaba mu retreats zonna nga Mukama yeeyongera, nga Mukama amugamba jjajjawo ne bweba nga si kusaba singa tolina ky'otuuseeko.
Tabia kwa kufungaka. Na hata kama bila maombi hakuna kwenye ungefikaka. Siku niliingia maombi ya 7 jours ya deliverance ya CFMC.
Olunaku we yayingira ennaku
Sauti ya papa mkubwa Barthelemy katoka.
7 bonna bonna abaweereza ba Butembo nga bali mu kwogera munda mu ye.
Sauti ya papa mdogo Alphonse katoka. Sauti ya tate mwenyewe biko wanaongea ndani mwangu. Amen.
Mukama yeebazibwe.
Njoo pale tulikafungaka, mnataka chinilia kaende juu ya nini?
Nga oyo gwe twasiiba lwaki lwaki twagabagana, lwaki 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 ate omuliro nga gutwokya?
Wewe unashindwa na mwingine anauliza mwingine na unashindwa. Moto unatuchoma, tuende tuende tuende. Ingawaje sikukuwa natembea kwenda tafuta wanaume nje.
Ye teyali atambula, nga ye bimunoonya ewaka,
Lakini kimalaya yo ilinitafuta. Juu nilikuwa na chapa kimalaya.
nga yali alina ekyapa eky'obwenzi.
Kuna siku Mungu alitumikisha mama.
Waliwo olunaku Mukama we yakozesa n'ababuuza wano ku face yammwe wano waliyo ki wano?
Fro yenu kuko nini? Kuko 666. Wokovu hakuna mjamii.
Temulina obulokofu mulina ogiggyayo ku face yammwe.
Mkwe lazima ile chapa. Na woko mzima.
Ate ggwe oli mulamu.
Wewe Bwana ananipendaka tu. Mimi naonaka mtu ananitamania. Labda nipepoa sirene.
Nze ndaba just abantu banjagala bwagazi.
Hauko mzima.
Oyinza okubeera nga empewo z'amazzi nga zikuba.
Batakupenda juu njo nani?
Bakwagala kwa ggwe we gwani?
Sulilie Mungu muulize niko nani.
Olina okubuuza Katonda nze ani?
Wakati ile utukufu ya shetani itatoka utabakia normal.
Ojja kubeera nga ekyo ekintu kya Sitaani nga kivuddemu ojja beera bulungi.
Na Bwana mwatakujogelea, atakujogelea na shabaha ya kukua pana ya impudicité.
N'omwami ajja kujja ng'ayagala kujja kumpi n'ajja kubeera ng'ayagala.
Kwa nini wanaume benye kunapata biko tu na tantasi mwanguke mu impudicité?
Lwaki abamami bonna b'ofuna baagala just weebake nabo?
Mungu anasema atarudisha.
Mukama agambye agenda kuzza.
Atarudisha nini?
Agenda kuzza ki?
Mtu wa pili
Omuntu
ni shetani, mwizi, muuaji,
Sitaani, omubbi, omuntu atta.
ule mwenyewe anaibaka. Kama ulipoteza kusema yeye ndio alirécupérer.
Bw'obeera nga wakibuzizza nga ye yakifuna.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Ni shetani.
Sitaani yakubba ki?
Alikuiba nini? Kama ndani mwako hamuna doa ya libéralité mbele za Mungu,
Bw'obeera nga munda mu ggwe tewali okubeera
nayo nyingine hatua ya kupata baraka mbele za Bwana. Hakuna kenye utapata.
nga tolina ky'ogenda okufuna.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Nitaongea Mungu ameniambia niongee.
Ajja kwogera Mukama ky'agamba boogere.
Jean 10:10 iko nasema
John oba Yokaana 10:10.
mwizi anaingia kuua, kuharibu na kubomola.
Omubbi ayingira okutta, okwonoona ate N'amenya buli kimu.
Lakini Yesu Kristo yeye anakuja kuleta uzima.
Naye Yesu Kristo ajja n'okuwa obulamu.
Senye aliingiaka kwako,
Bw'ayingira ewuwo,
alikujengaka wala alikubomolaka?
Ye yayingira yakuzimba oba nakumenya?
Mimi nabakia Goma, mimi naomba, mimi naomba, mimi naomba, mimi naomba, mimi naomba.
Ye yasigala Goma ng'asaba, ng'asaba, nga papa mukulu wange yabeera nga weesuba, tusabe, tusabe.
Ni madeception. Mweko ananifariji kwa papa mkubwa. Vumilia, endelea msafari, tuombe tena, kaza, tia nguvu, batumishi ya Bwana.
Abaweereza ba Katonda.
Labda mwingine garso takia niambia mimi nakupenda.
Omulala ayinza okujja n'amugamba nze nkwagala.
Rita nakia ananiambia huyu gapo anasema nakupenda.
Oyo agambye ajja ayagala kutwala ewa ssengaawo.
Anatenda kuonesha kwa shangazi mwende naye. Mimi namwambia sitokake na sitatoka.
N'agamba nze siva wano ate sigenda kuvaawo.
Anajifanya kabisa sérieux.
Ne yeefuula serious.
Ambia shangazi anakuita kuona.
N'agamba ssenga ayagala kulaba.
Nilifikaka kule njoo akanikamata tena na kinguvu.
We yatuuka eyo we yagenda n'amukwatira.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Nyuma akaniambia ule dadako Rita njoo asema nikufanye vile.
N'agamba sister we Rita yagamba tukole bwe bati.
Juu ya nini wewe tu njoo wanapendaka mwele nyumba?
Lwaki ggwe wekka gwe baagala eyo ewaka, abalala bonna nga tebalabika?
Bengine wote abaone wake sasa bafia bakuone. Na nimefanya miaka 10 mimi najichunga, nimeachana na Johnny.
Ng'alaba byonna byonna myaka 10 n'abireka n'abireka.
Wakati nilibeba mimba, jamii kasema hatutakuzia nguo.
Ne bagamba we yafuna olubuto tewali kye tugenda tetugenda kusasulira, tewali kye tugenda okuwa.
Masomo wako naisha juu poko naiharibu. Balikuwa na sheria. Mimi ndio niliharibu.
Ye ye yabyonoona.
Hakuna kitu tutakufanyizia.
Tewali kye tugenda okukuwa.
Ule mwenyewe alikubebesha ile mimba shughulike juu yako.
Oyo eyakufunisa olubuto akulabirire.
Ni kusema Johnny akakuwa anaanza nikusukumia sama masambi hapa Kampala ananipatia.
N'agenda n'afuna n'amuweereza.
Na vile venye iko nafanya iko natosha njoo kupesa ya mama Viki.
Nga byonna by'akola ng'aggya ku ssente za nga byonna abiggya mu
Njoo alikuwa anatumika mu discotheque ya bwana yake ya mama. Ni mtoto wa shangazi ya Papa Abraham.
omwana wa ssenga wa Papa Abraham.
Akaanza kunuzia mafuta, ananuzia nguo.
N'atandika omugulira ebintu, n'amugulira engoye.
Wakati nilikia kwa Yesu mnaona sisi
We yajja ewa Yesu 96.
watumishi ya Mungu wakaniambia le bien mal acquis. Yote yenyewe ulipata kwa njia yenye haifai,
Byonna byonna bye wafuna tebisaanidde, byonna biggyeeyo.
inabidi uitoshe. Na kama ulikuwa na mume unaachana naye na unaacha yake yote, kisha ukie kwa Yesu.
Bw'obeera nga wali olina omwami, omuleke, ate olina oleka byonna ebibye ojje ewa Yesu.
Mpendwa, niliamua kutosha nguo zangu zote siku ya deliverance.
Olunaku olwo yaggyamu engoye zonna, byonna nga byali bya John, ne byonna byonna bye yakola.
Yote yenyewe ilitiwa ya Johnny, mafuta nikamuita, nikamwambia tulifanya dhambi ya kuzala mnyumba dada, Mungu anisamee na wewe unisamee, lakini kitu kenye nitakuomba, mimi nimeamua kutafuta Yesu, kia tuombe Mungu.
N'agamba twakola ensobi ey'okuzaala mu nnyumba zo, naawe nsonyiwa. Naye kye ngenda okukusaba, nze nsazeewo okunoonya Katonda, jangu tusabe Katonda.
Akaniambia kuokoka hapo ya après-midi hii, sio kama itakufikishia wapi.
N'agamba ggwe okulokoka kwonna afternoon, nze simanyi kye kigenda okutuusa.
Jamii yako wamekatala kukushughulikia juu yangu, na mimi mwenyewe mimi naweza sema nikushughulikie.
Famire yo tebaagala kulabirira ng'ati nze naye ngenda kugamba, ng'ogamba ogenda wa Yesu.
Unasema unaenda kwa Yesu. Yesu shamuona,
Yesu wamulaba.
sutakosa mafuta wewe.
So ojja beera nga tolina kyakozesa.
Mimi namwambia kama nitakosa juu utukufu ya Mungu nimekubali, lakini sasa hivi unakia kwetu ukie juu ya mtoto umuletee vyake vyote, lakini kwangu mimi hapana.
N'agamba obeera nga ngenda kibuza nga obeera nga kwagala Katonda nkikiriza. Naye saazi w'ojja ewaffe, ojja olw'omwana omuwe buli kimu, naye nze nedda.
Nikakamata vyote vyenye aliniuzia mafuta kile, nikaibeba mbele ya watumishi ya Mungu.
We yakwata byonna oba bizigo bya byonna ewa engoye n'abitwala ew'abaweereza.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Kaibeba mbele ya watumishi wa Mungu, wakalunguza,
Byonna ne babyokyeza ne bamusabira.
wakaniombea. A partir ya pale nikabakia na nguo moya na kaleso moya, na nikaendelea kuomba.
Okutandika awo yasigala n'engoye n'enika emu nga yeeyongera okusaba.
Saa maombi unafula unaanika busiku, asubuhi unavala unaenda ku JCC kwa intercession.
Bw'ebeera nga wava kusaba n'agenda n'ekiro n'ozooza n'ogenda n'osaba.
Amen. Wakati Mungu anaweza kugusa frere ni frere, kama atakubali, ah, Sister Sara, mimi nasikia kabisa nikubariki na hii 5 dolari.
N'agamba Sister Sarah kino nina okukuwa eno ssente oba $5 nkuwe.
Ananipa. Sasa mimi abatanibariki, mimi nakia no mbele ya mama.
N'ajja ewa mami n'agamba mami omuweereza bwe bati n'ampadde kino nze simanyi oba nkole kino.
Mimi naonesha grand sœur, nasema mtumishi fulani amenibariki na hii $5 nitengeneze nywele. Sasa Mungu abarikiwe.
N'agamba Mukama yeebazibwe.
Siku nyingine tulikuwa na deni ya makala hapa.
Nga balina ssente ze bababanja nga batandise ate ng'asasudde half.
Na washasumbua mama pale. Alikuwa amelipa nusu. Wakati mimi nafika nakutana mama shatomboka sana kumlango, tuko napita desert ya Mungu.
Bw'ebeera ng'atuuse awo ne batandika nga bali mu kuyomba ng'alina engoye $5.
Na niko na ile $5. Nikamwambia dada, nikamwita mchumba, nikamwambia iko shida gani? Asema huu kili wangu wa bilere njoko natomboka juu ya makala.
N'agamba munnaye kwata omuwe. N'agamba ono ka client wange yayomba.
Mimi naambia kamate pesa umlipe.
Agamba kwata eno omuwe.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Kama ndapata 2000 mimi nauza shu.
Bw'ebeera nga alina 2000 n'agenda nga bagenda
Ishafika 18 hakuna vya kukula, mimi nauza tena korobo mbili ya mafuta mimi natia ndani.
nga afuna ekyo kyokka ne bagenda ne balya nga bwe bati ne beebaka.
Tunakulia ile shu na tunalala. Sa intercession tena kama sina mafuta, naweza kamata ile kavera Yenyewe nilizia mafuta mimi koboroza mimi napakala.
Bw'ebeera ng'alina ogenda n'agenda. Awo obeera nga talina kyokwesiga n'agenda n'agenda n'atufunayo engatto yonna eri waka n'agenda mu kusaba.
Mimi na lazima mapapa mwenyeko mnyumba mimi naenda kumaombi. Amen.
Mukama yeebazibwe.
Sio kusema sipate wagarso wako wananitongoza ingawaje ile desert, lakini niko nabaonesha mkie twende omba, mkie twende omba, mkie twende omba.
Bw'ebeera nga talina balenzi nga gye bali nga ne bwe bataliiwo, naye nga mujje tugende tusabe, mujje tugende tusabe.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Mungu haachiliake walio wake.
Mukama talekera bantu be.
Kama mama tapata pesa kidogo wala papa ananipatia, mimi naenda kuchagueni katika kundi.
Bw'ebeera nga mami ne taata bafunye ku ssente, n'agenda
Unajua chagueni katika kundi mvieti,
ogenda mu second hand oba
unatire pale nguo yako mbili yenye utaona unakamata na kalipapa yako kekana nguo,
ne tugenda eyo gye tugenderayo mu kajja, n'ogenda n'ofunayo n'ofunako kagoye kakimu, n'ogamba omusaayi gwa Yesu, n'ogenda n'oyambala.
damu ya Yesu Kristo, unaenda mwintercession maretraite. Mimi naambia Mungu nilipie, utakutana jioni nafika wakunipatie ile kama ni dolari, mimi nalipa bisi ya kwenda ku retraite ya une semaine, jeûne prière, muko nalilia maisha yenu, tunamaliza, mimi narudia kunyumba.
Byonna retreats zonna nga Mukama asasula. Ng'eyo yonna n'agenda n'asasula, n'agenda n'akola nga mwesabira. Bwe bamala ng'akomawo waka.
Amen, haleluya.
Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe.
Mungu akanikamatilia.
Mukama n'amukwatirira.
Na wakati nye Bwana aliona mshimamo yangu, akasema mimi nataka sasa nikuoe.
Bwe yalaba nti n'omuwala ayimiridde, n'agamba nze kati njagala kukuwasa.
Na siku yenyewe alikuwa kanakia leta mali, nilikuwa nimefanya karibu miezi 4 na simsalimiake na sipitake kwenye mimi nazunguruka mimi naenda kusoko, mimi narudia.
Olunaku lwe yajja okuwaayo ng'akoze mwezi 4 nga tayogera naye nga talina ky'agagala.
Me ikafika jioni,
Bwe yatuuka olweggulo,
siku moja Mungu ananiambia, anatumikisha mtumishi Barthelme, anasema uombe mbele yako siku 3, kuna jaribu mbele yako.
Mukama n'amugamba, n'agamba gwe saba olunaku ennaku 3 waliyo ebintu ebigenda okubeera.
Niko mwele jeûne ya troisième jour, tuko narudia kunyumba, tunakutana petite sœur, mtoto wa mama yetu mdogo, anasema wanakuita kunyumba mbio mbio,
Ali mu kusaba olunaku lwokusatu mu kusiiba, waddayo ewaka nga basangawo sisita waabwe omuto, niece, ne bagamba bakuyita ewaka waali.
huko nini? Anasema wanasema ukuye.
Bagamba kiki? Ne bagamba jangu.
Tulifikaka kule kwetu, mama mkubwa anasema sitakuacha, twende na wewe.
Bwe yatuuka eyo ewaka n'agamba nze sigenda kukuleka, tugende naawe.
Njo tunakutana, balituma baze na envelope ya pesa.
Ne batuma abazeeyi nga balina ssente ze baleeta.
Kufika pale, grand sœur wangu wa kwanza alikuwa yuko pale.
Sisita we yasooka yali nga mukambwe nnyo ng'amulinze.
Yesu alikuwa mkali sana na ashakuwa rushi, iko na nichunga. We, unaona kajoka bwana kakolewa na mtu mwenye anafanana makako huyu utampeleka wapi?
N'agamba olaba oyo omwami alina omuntu ali black bwe.
Mimi nasema mama, siongea naye kitu. Anasema ndakufunja funja.
N'agamba nze sinnaba kwogera, n'agamba nze nja kukukuba, nja kukumenya.
Dada anamwambia usisikilize ungoe uone ni nini.
Sisita n'amugamba lwaki owuliriza?
Anamwambia leo utanisikia sasa, kuna kikwembe nifunga kabisa.
Leero ogenda kumpuliriza wano nga bwe bayingidde eyo mu ddiiro ne bagamba kiki wano ekibaleese?
Kuingia msalo, banauliza bazee nini njoo na baleta. Anasema tunakia oa bibi yetu mwenye alituzalia.
Ne bagamba tuzze wano kuwasa omukyala waffe eyatuzaala.
Papa akabauliza bibi yenu njoo nani?
Taata n'ababuuza omukyala wawe ani?
Asema ule bwana mwenye alikia muoe kwa wapi?
Agamba oyo. Ne bagamba omukyala omusajja eyazze aliwa?
Alibakia nyuma na tutupa simu. Wakamwambia ndio mulete.
Ne bagamba genda omuleete.
Shemeki akarudia, babake na mtoto akakuja.
Ne bagenda ne bamuleeta ne baleeta n'omwana.
Mulisikilizana mbele mfikishe hivi juu hawezi kuya mkwavize watu atupige.
Ne babagamba mwatuuse wano nga mwogedde.
Tulimo unaona tu watu wanaingia wanakia leta mali vinakuwa
Bagamba ffe twalabye just abantu nga batuuse wano nga baleeta.
mseme wewe msimamishe msikie. Mimi nasema namshukuru, alikubaliaka mimba na anashughulikia mimba ile kwangu mimi natosha, niko njoo nasusia kurudia kwa masomo.
Ne gamba nze mwebaza n'akkiriza n'alabirira n'omwana. Ekyo kyo kimala, nze njagala genda kusome.
Ikaishia pale. Njoo akashimama bale badada yake njoo wanaacha wanakataa.
Abo basisita bwe ne bagamba abo basisita bwe bagambye agaane.
Ile kumkalisha walimkalisha chini.
Olunaku lwe bamutuuzaawo ne bayita ne bagamba jangu.
Basi wakamwita nje kasha kula. Wakamwambia unajisumbua kwa nini?
Ne bagamba lwaki omuleke
Achana. Ulimwa jamii wakasema wanadedo.
mwana
Juu alikuwa shitia kwa miguu ya mama.
nga baleka eyokubiri nnya munaana paka wansi.
Biblia inasema Elisa alikuwa mwenye kuenda kuhubiri habari njema kijijini.
Elisha yali agenda ng'agenda ng'abuulira.
Na wakati alikuwa akipita, iko anaenda kuhubiri habari njema.
Bw'ebeera nga yali ayitawo ng'agenda kubuulira obubaka, oyo omukyala Omusunamiti n'agamba mwami wange ono omuntu wa Katonda, tulina omuwa mmere kitono, alina okulya ate akkute, ate nga bakadde nga tebalina omwana.
Huyo mwanamke Msunamiti akasema nini? Mume wangu, huyu mtu wa Mungu, inaomba tumfanzie chakula kidogo apate na kula na ashibe. Na Biblia inasema walikuwa wako wazee na hawana mtoto. Amene, kanisa la Bwana.
Mukama yeebazibwe.
Wakati wote ndio mwanamke alikuwa akipita, wanamfanyia chakula.
Byonna byonna ono bwe yali ayita nga bamuwa mmere, teyakoma awo, n'agamba mwami wange,
Haikuishia hapo, akaambia mume wangu tumtengenezee chumba, chambre haute, tumutilie kitanda, meza, apate na kukaa, kurudisha moyo wake wakati anakuja kufanya kazi za Bwana iko bien.
ne bagamba tumukole ekisenge waggulu oba ekisenge ekyokya tumuwe abeere ng'atuula awo w'atuula awo. Omwoyo gwe webeera ng'alina okukola omwoyo omulimu gwa Katonda ajje wano.
Na mume wake alikuwa na utayari. Biblia inasema walimtengenezea huyo mwanamke kitanda.
Ne bamukolera Elijah, ne bamukolera obuliri, omuntu wa Katonda nga talina tasobola okubeera nga talina wakusula.
Mtu wa Mungu alikuwa sikosa kwa kulala, na wakati yenyewe ilifika tu anashiba,
Bwe yatuuka ng'akuse,
akasema huyu mtu tumfanyie nini Gehazi?
n'agamba ono omuntu Mukolere ki Elisha?
Tumfanyizie nini?
Tumukolere ki?
Tulikuwa na kuya kuvule na tupika tunakosa na kwa kuikala, lakini huyu mzee anajisumbusha juu yetu, inabidi afanye nini?
Twali tujja eno ng'enkuba etukuba, naye ono omukadde yeekwatira ku alina ky'alina okufuna.
Apokee. Amen.
Mukama yeebazibwe.
Deux Rois 4, tutasoma 8 kushuka mpaka 44.
Ssekabaka ey'okubiri 4:8 paka 34.
Biblia iko nasema
Bayibuli egamba ne bamuyita,
bakamwita, unahitaji nini?
oyagala ki?
Mzee akasema sina lolote cha kufurahisha jamii ya mume wangu.
N'agamba, nze sirina kyonna kyonna okuggyako okusanyusa okuggyako okusanyusa.
Na Gehazi juu alikuwa ameshiba, akamwambia bwana huyu hataweza kuongea, mimi niongee fasi yake.
N'agamba ono talina ky'asobola okwogera okwogera.
Huyu mzee iko nazeeka hapa, hana heshima kubele famille, hana mtoto.
Ono omukyala talina mwana ono gw'olaba.
Élisée akasema kwa mwaka unaokuja, kwa saa kama anaitaomba ufanye nini?
Erize n'agamba omwaka ogujja obudde kama
Ukumbatie mtoto.
ojja kubeera ng'olina omwana.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Shetani ndio ameniiba.
Sitaani
Shetani ndio amekuiba.
Sitaani yeyabbye
Yangu kidogo yenyewe nilikuwa napata, mimi natosha moya kumi, mimi napeleka kwa mtumishi wa Mungu Frère Dieudonné.
nze ekikye ekitono kye yali afuna n'agenda n'awaayo ekimu eky'ekkumi.
Napata kidogo, mimi naanza mandazi.
Buli wafuna ekitono n'atandika amandaazi, nga byonna byonna byakolanga amandaazi, nga alina okufunawo ekimu eky'ekkumi n'atwala ew'omuweereza.
Ndazi ziliendelea. Moya kumi mimi napasha tosha nipelekee Frère Dieudonné. Naangalia wale ambao wako wanatembea hawana transport, hawako naenda mbali.
Ng'alaba abantu abalina abatambula nga tebalina transport, ng'abawa transport.
Nawapatia transport. Mungu hakuniacha.
Mukama nga tamulekula.
Amen. Kula na mtoto wake.
Tono kyagenda okulya ye ne mwana we, ate nga bamala okulya bafe.
Na baada ya kukula wafanye nini? Wajiendee. Lakini Mungu hakumtumaka kwa tajiri mwenye kona vya mingi.
Naye Mukama teyamutuma ew'omugagga ng'alina buli, yamutuma eyo oyo atalina mwana, atalina mwami.
Alimtumaka kwa ule mwenye ana bwana. Mpendwa, hii mwaka tafuta Mungu akule, wewe utashiba.
Guno mwaka noonya Mukama alye, gwe ogenda okubeera ng'okkuta.
Umeelewa?
Otegedde?
Tukulishe Mungu, si ndio tutashiba.
Tuliise Katonda oba Mukama muwe emmere, naye ffe abagenda okkuta.
Abrahamu akakokota, akawafanyizia mkate,
Aburahamu ye yayita n'abawaayo omugaati
na ilikuwa baada ya kubadilishwa jina zao.
nga Mukama amaze okubakyusa erinnya.
Mungu ametubadilisha na ataendelea kutubadilisha, na ndani ya kutubadilisha iko anatupokeza.
Mukama atukyusizza, ate agenda kweyongera otukyusa, ate mu kutukyusa ali mutuwa.
Wakati nilifika hapa, Mungu akatumikisha mama mchakazi, akasema Goma ilikuwa kaburi yako, na hata kama ungepataka bwana haungeolelewaka Goma, lakini ungezikiwaka Goma, kwa sababu ile Goma ilipataka fiancé wanamuita Filipi, ule mwenye alipoteleaka mwaka na akapotea kabisa, akakia akajiprésenter, mais présentation kesha mséparation.
Bwe yatuuka wano Mukama n'atukozesa mama n'agamba eyo Goma yali kufaako, ne weeba wandifuna mwami otya singa tewandikolebwa, naye bandikuzise eyo Goma. Lwakuba eyo Goma we yafuna omwami nga yagenda Philip, we yagenda n'amubuza, we yagenda n'ajja waka, byonna byonna nga yabiwadde naye byonna ne Mukama yeebazibwe.
Haleluya! Mungu akasema kama nimekuleta pembeni ya chombo yangu, jishushe, jivute, jinyenyekeze, jitulize, ili mie Mungu nifanye nini?
Mukama n'agamba era nga nkulese mu maaso g'omuweereza wange, bwe tuula wansi tuula ng'omwana ewaka, nze mbeere nga Mukama nnina okukola obupya ate nkuddamu.
Nikuumbe upya na nikujibu. Na wakati Mungu alianza, nilikutaka mama biko mjeni ya un mois, 3 jours, 3 jours, 3 jours.
Bwe yatuuka ng'asanga nga bali mu kisiibo, bwe yatuuka bwe bati nga bonna lwaki temulya?
Wakati niliatterrir mnyumba, naona watu hawakula, oh mkuli. Ni vitu gani? Watu tuko mjeni.
Ne bagamba ffe tuli mu kisiibo.
Kwa hivyo kwa mgeni utafunga tena.
Gwe nga bw'ogenda, n'agamba nange tugende ffenna, nze simanyi ebyammwe naye nange ngenda kuyingira nammwe.
Mimi nasema mimi si mimi nenda na nyinyi. Sio programu yenu, sio yenu, sio yenyewe mko naongea, lakini na mimi niko nyuma yenu. Balienda maliza ile mwezi na niko nao.
Bagenda omaliriza ogwo omwezi nga bali wamu.
Juu mimi najua shida yangu na mimi najua nini yenyewe mimi natafuta.
Ye yali amanyi ebizibu bye, ng'amanyi by'agenda okunoonya.
Na haikuisha mwaka mbili, isha mwaka mmoja.
Teyayitamu just mwaka emu.
Mwa ile mwaka yenyewe nilifika tena kwa mikono ya mama.
Ogwo omwaka ogwo bwe yatuuka n'asooka n'amusonyiwa.
Akanisamee kwanza na kisha kunisamee njoo akaniombea.
Okusooka omusonyiwa n'amusabira.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Mungu anasema tusamee.
Mukama atugambye tusonyiwe.
Alinitumia transport ya kunitosha Kongo, ananirudisha na ananiombea.
N'amuwa transport omuggya eyo n'amuleeta wano n'amusabira Mukama yeebazibwe.
Amen. Ukasoma pale Mulike 18.
Bw'osoma mu Luuka 18,
Mulike 18 mpaka 8.
bw'osoma kuva emu paka
Biblia inasema ilikuwa mwanamke mwenyewe alikuwa nalomba deni yake bamulipe.
Bayibuli egamba waliwo omukyala yali ayagala bamusasule ebbanja lye, bamusasule bamusasule.
Bamulipe, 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 bamulipe. Lakini huyu mhukumu akasema mimi siogopi hata na Mungu.
Bw'ebeera ng'ono yali judge, n'agamba nze sirina gwe ntya, ate tewali gwe ngenda okutya, naye omuntu gwe ngenda okutya omuntu ono okubeera nga amutawaanya buli ssaawa.
Na hakuna mwenyewe mimi naweza ogopa. Lakini mwenyewe mimi naweza ogopa huyu mtu kunisumbua hapa kila siku. Afadhali nife nini? Eh Nimpatie vyake anitokee.
Kamuwe ebibye agende, agende.
Mungu anataka tumsumbue mu maombi.
Mukama ayagala tumutawaanye mu kusaba.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Mungu anasema ule ni mwanadamu mwenyewe alikuwa anaomba.
N'agamba oyo omuntu abadde asaba.
Sasa nyi wachaguliwa wangu ambao mnamjongelea papa na mimi pastor.
Kati nze mmwe abantu bange abajja wano.
Labda sasa niko naongea historia zangu. Wewe mwenyewe unamuomba usiku na mchana.
Ali wano osaba kiro n'emisana.
Kitabu cha Luka 18.
Luka
Ya mfano ya kama imepasa watu kuomba siku zote pasipo kuchoka.
guno mwaka twewale okukola tweyongere mu maaso ga Katonda.
Tujongelee Mungu. Tusikilize sauti ya Mungu.
Tuwulirize eddoboozi lya Katonda.
Toa roho yako, toa akili yako, toa afya yako, toa mali yako.
Ggya omutima gwo, amagezi go, buli kimu ky'oliko n'ebintu byo by'olina byonna obiweeyo, gw'owuliriza Katonda.
Wewe sikiliza Mungu. Uone kama Mungu atafanya nini.
Laba oba Mukama agenda kukola ki.
Juu pale Biblia iko inatosha pale kwa Job day.
Awo Mukama atulaga.
Shetani alirudia tena kwa Mungu.
Sitaani n'addayo ewa Katonda.
Anasema siko juu basi.
N'agamba nga bw'omanyi nga tonnabakwata omubiri gwo.
Kiangali na hayagusa tena na kumwili yake. Njoo ni masiku wanatukanyura mamwili kabisa ni kuvita.
Nga y'ensonga lwaki ennaku zino n'omubiri gukuluma.
Hawa tunawapiga vita mnivo yote nashindikana.
Ne tubalwanyisa mu mbeera zonna.
Na tutaanza finya tu manafsi zao.
Kati tutandike okunyiga emyoyo yaabwe.
Biblia inasema Job alikamataka kikaya njoo alianza kujikuruta nayo.
Yakwata ekintu nga akagulaasi nga gambe kala yeesala.
Amen. Ushafika kwa toa kamata kikaya unapitisha kumwili.
Otuuse ku eyo level ng'okwata ekintu nawe nga weesala.
Na Mungu hataruhusu.
Ate Mukama ekyo tagenda kukkiriza.
Kila mtu ana njia yake.
Buli muntu alina ekkubo lye.
Lakini kitu kenye Mungu anatuomba, tuombe.
Naye Mukama ky'atusaba tusabe.
Tutoke mkuzubaa.
Tuveeyo mu kuba
Ongeza kujongelea Mungu. Na kadiri tutaendelea kumjongelea, kuna yale ambayo atayafaa.
weeyongere okujja mu maaso ga Katonda. Nga bw'oyongera mu maaso ga Katonda, alina ky'agenda okukola.
Basichana baliala Bethsaida.
Abakyala bali bajjudde, abawala bali bajjudde awo.
Mungu anaenda nyang'anye ngambe Paulo. Tena mkabalagala.
N'agenda n'amufunira eyo kapapawaliro eri
Baada ya maombi ya emo, usitoke nje, hautaingia, hautatoka mule njoo huko.
nga bane nga abeera eyo munda, ali eyo munda lwakuba Pasika yali tamuwuliriza.
Mimi naenda badilisha kikombe. Juu Pascal hanisikii. Niko mu maombi, niko mu maombi.
Ng'ali mu kusaba, ali mu kusaba, ali mu kusaba.
Selibae andirusi. Papa fungula.
Nga nga ye wabaleka buli kimu.
Minjo delese. Mie njo je ne t'aime pas. Papa shuka.
Nze nga nze sikwagala Mukama, ng'ali awo alina biwundu bingi.
Ba blessures intérieures. Baba uko wapi? Baba mtu mwenye anakataliwa na anaweza ba mingi wanajuaka.
Omuntu gwe bagaana bangi babeera beetuga.
Mtu analala ukutani kwako seruko analamuka Suzi, uko naita na Suzana.
Omuntu
Amen.
ali mu buliri ng'ali awo awoggana buwogganyi.
Mungu atusaidie vijana. Tujongelee Mungu tutoke mwele ma distraction.
Tulina okubeera ng'otwe Jobu ana mu kuva ku 7 paka 10.
Job 42. Biblia iko nasema 7 mpaka 16. Mungu aliambia Job, barafiki ya Job, mutarudi kule na ng'ombe 7 za kuomba msamaha, kwa sababu mtumishi wangu hakunikosea kunipungukia.
Mukama yagamba Jobu, yabagamba muddeyo ewa Jobu n'engamiya n'ente 7 ey'okusaba okusonyiwa, lwakuba omuweereza wange talina kye yakola.
Lakini nyie mulisema maneno mabaya juu yako.
Naye mmwe mwagenda ne mumuvuma.
Jua wakati yenyewe Mungu kwa mkazi juu yako sahihi.
Lwakuba Mukama gy'akuliko.
Mwenye kwa pembeni yako njoo ataanza kukuvunja.
Omuntu akuli kumpi agenda otandika okumenya.
Ule ni Mungu gani? Mpaka tangu mlianza kaomba tangu tangu.
Oyo Mukama ki oyo kuva watandika okusaba.
Ule mwenye kwa pembeni yako muone bien.
Omuntu akuli kumpi neighbour oba mukwano gwo gw'olina agenda kwagala akuggyeyo gy'oli awo lwakuba oli wa Katonda, Mukama Mukama yeebazibwe.
Njoo mwenye atatafuta kutoa kwenye Mungu anatafuta kupeleka. Lakini shuko wa Mungu wanjo wakokota. Amen. Biblia inasema Job warafiki yake walikuya na zile ng'ombe, na Mungu akamwambia Job njoo atawaombea rehema.
Abakwano ba Jobu nabo bajja ne bajja n'ente, n'agamba oyo agenda obbasabira ensonyi.
Ndio maana Mungu alisema uombolezee jamii zetu, tuombolezee hii mugini, tuombolezee wenyewe wanakunyanyasa.
N'agamba ensonga lwaki Mukama n'agamba sonyiwa musabire, musabire bano ate sonyiwa gw'okola ekyo ate ng'Omukama ali mu kwekolera ebibye.
Wako unafanya ile na Mungu naye yuko anashughulika na vyako. Na Biblia inasema wakati yenyewe Mungu alifika tena kukumbuka Job baada ya kuombolezea wale msamaha, Mungu akafungulia Job.
Ate Bayibuli agamba Mukama bwe yatandika okutunuulira Jobu, Mukama n'amusumululira.
Amen.
Mukama
Na watoto wenye jiulize, Job alipotezaka na watoto. Wewe umepoteza nini?
n'abuuza n'abaana oba abaana bwe bonna bafa.
Mungu akamrudishia tena wale. Biblia inasema barembo kuliko
Mukama n'amuwa abaana abalungi ennyo okusinga bali abasooka.
bale wa kwanza. Hii ni muda wa kurudishiwa mpendo. Hapa mu Mathayo 12:12.
Wano mu Matayo 12:12 Bayibuli egamba Jesus Kristo yali agenda ng'awonya ne batandika nga bali kati bannange olunaku lwa Sabbaati olunaku
Biblia inasema Yesu Kristo wakati kunaenda kuponya huyo mwenye mkono wake nakauka, wakaanza kunungunika wenye viko pembeni. Siku ya Sabato tena papa tusome 12 tu. Mathayo 12:12.
Matayo
Basi mtu ni ya damani kuliko kondoo mara ngapi?
Amina, ishia pale. Wakati uko namzuia Yesu kufanya miujiza, akasema mama Ana ni wadamani mara ngapi?
bonna nga tebaali tebaagala kumanya kukola, n'ababuuza n'agamba mama Ana omuntu w'omusango papa omuntu lwaki family mwagala, lwaki abakwano mwagala, ab'ekika emirundi emeka?
Papa Ose ni wadamani mara ngapi? Kwa nini jamii mnatani zuia? Marafiki mnatani zuia? Madugu mnatani zuia? Mara ngapi? Kanisa Bethsaida.
Machoni pangu?
Kati kino kyaki ekintu eky'ensonga nnyo mu maaso gange?
Wewe ng'ombe yako inaweza anguka mshimu siku ya Sabato na ushindwe kuitoa.
Gwe lwakuba lunaku lwa Sabbath, ensonga lwaki olunaku lwange
Sasa mie Mungu nimeamua kwenye kiti changu kia enzi. Anaona udamani na usamani yako, alikuumba kwa mfano yake.
n'atunuulira importance oba okubeera ng'oli w'omugaso.
Alitia ndani mwako vitu vikubwa vikubwa na anaacha kuvitoa nje vifanye kazi.
Alina ebintu by'ateekamu ggwe ebintu ebinene, kati atandise obiggyayo wabweru bikole emirimu.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Lakini tufukule mikono, tukumbushe Mungu.
Naye tulina okusumulula emikono, tulina okujjukiza Katonda.
Papa Paul alikuwa ananiletea kama mtwaro mfiasai.
Yali amuwayo mutwalo.
Kitu kia kwanza nakimbia kwanza mama na papa wapate hata unité.
Yali agenda ewa mummy ne daddy nga balina okufuna airtime bonna bonna ng'anoonya abaweereza n'abaweereza ate nga talina by'agenda okufuna.
Mimi nawapokeza. Natafuta waombaji wenzangu wote kwenye viko. Mimi nawapokeza. Labda sitabakia hata na lukumu. Amen. Mimi nabeba mimba ya ushindi.
Mukama yeebazibwe. Yafuna ushindi mu kusaba, n'agamba omuweereza wange,
Maombi mazito. Mungu anasema chombo yangu. Kusema hii mimba yako izaliwe wala ifikie.
n'agamba okutuuka w'ogenda otuuka olina omuwa amazzi n'emisana, ate awo w'ogenda okufuna emikisa.
Inabidi umkunyishe mai usiku sawa vile mchana. Na njoo vile utazaa. Amen.
Mukama yeebazibwe.
Na tena niko napita mu desert.
Ate nga naye ayita mu desert, ate mummy ky'agenda omuwa n'agenda n'agula ebyokulya n'afumba bulungi n'ajja n'amuwaayo n'abifuna n'amusabira n'emikisa.
Na yenyewe mama peke atanibariki nayo. Mimi naenda nauza maragi na bijumba. Mimi navipiga bie. Mimi nakia namubebea na mimi. Anavipokea na furaha na ananiombea baraka. Siku yenyewe alimaliza kuombea nyumba yangu, Mungu akamwambia mwaka inaokuja saa kama na hii ndakupa mtoto.
Olunaku we yamala okusabira n'agamba omwaka ogujja olunaku nga luno nja kuwa omwana.
Nilibeba ile mimba, ilikuwa kila saa kidogo.
Bwe yafuna ogwo olubuto
Mungu anasema usikose kunyisha chombo chako.
n'agamba bannaye tobulangako okunywesa buli kintu kye yali akwata abaana bonna
Kidogo yenyewe ndapate foni jogere mama na nanyorosha mkono. Kidogo nienda haiko tule batoto yote. Na mpaka mimi nafika kwa toa kuzaa.
paka we yatuuka ng'agenda kuzaala.
Amen.
Mukama yeebazibwe.
Utatumalizia mu Joel 2 verset 27.
Ojja soma ku Joel.
Nami nitawarudishia ninyi miaka nzige zilizokula na funza na wadudu wake na mapanzi, jeshi langu kubwa nililotuma katikati yenu, na mutakula tele na kushiba, na mutasifu jina la Bwana Mungu wenu ambaye aliwatendea ninyi kwa mshangao, na watu wangu hawatahayarishwa kamwe. Na mutajua ya kama mimi ni katikati ya Israeli, na ya kama mimi ni Bwana Mungu wenu, wala hakuna mwingine, na watu wangu hawatahayarisha kamwe.
Shangilia neno la Bwana, shangilia uzima kwako, shangilia
Amen.
Amiina.
kurudishiwa kwako, shangilia mafanikio juu yako, shangilia uzima ya wako, shangilia uponyaji ndani mwako, maisha ya maombi, uamsho ndani mwangu na ndani mwako.
Kuba enduulu obulungi okuwalibwa okuyimusa Mukama agambye tujja kuyambe, tugenda kutaasa, ate agenda kwewuunyisa abalwadde baffe.
Na Mungu anasema iko mwaka anaenda kushangaza maadui yetu. Haleluya! Hapa hakuna tasa, hapa ni wana wa Israeli ni kuongezeka usiku sawa vile mchana.
Ate abaana ba Isirayiri bonna